Kumpata vyema sana mtumishi wa Mungu Gift Mwamba anacheka. Karibu sana bwana Gift.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii.
Jina lako tamu sana hili eh? Gift.
Lina story kidogo Gift Mwamba eh.
Lina story eh bwana, lina story gani hilo jina? Hebu tuambie bwana. Pandisha kidogo mic ile. Ehe.
Unajua jina la Gift Mwamba, mimi naitwa Gift George Makombe.
Mm.
Ila Mwamba ilikuja kutokana na yale mapito ambayo nimekutana nayo katika maisha yangu.
Ehe.
Hapo niona mimi utotoni niliugua jipu, lilikuwa ni kubwa sana upande wangu wa kushoto huku ambao nilifanyiwa upasuaji usaha ukatoka lita 2.5 kwenye hapa kwenye bega.
Ndio. Jibu. Ehe. Upande wa kushoto kwenye nini? Ah, kwenye bega.
Ehe. Basi na baada ya kufanyia upasuaji ikawa pamekaribia kupona, mwisho wa siku nikawa naoga sasa.
Okay. Ndio. Mm. Mm.
Nakuta kuna mfupa unachomoza upande huu wa kushoto.
Mm. Okay.
Nakuja kuangalia ule mfupa kila siku ulikuwa unakua.
Okay.
Kila siku unakua.
Ndio.
Sasa mamangu, Mungu amlaze mahali pema peponi, alishafariki.
Mm.
Akanipeleka hospitali, madaktari wa pale Mafinga wakasema bwana, sisi hili tatizo hatuwezi kuliweza, inabidi aende Iringa mjini.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Basi mama akaenda pale, tukaenda hospitali ya Iringa mjini, tukafanyiwa vipimo, daktari akasema bwana, ili huu mfupa kwa sababu ulikuwa umeshatoka mkubwa, pana alama kubwa kabisa hapa nitakuonyesha.
Mm. Okay, sawa sawa.
Wakasema bwana, inatakiwa afanyiwe upasuaji.
Ndio.
Na katika kufanyiwa upasuaji kuna mawili, anaweza akafa ama akapona.
Eh.
Kwa hiyo mama, kama wewe uko tayari unaweza ukasaini ili mwanao apangiwe siku ya kufanyiwa upasuaji.
Okay. Okay.
Mamangu alisema neno moja tu, akasema bwana, kama Mungu amepanga ataishi na kama Mungu hajapanga hatoishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Basi ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumatatu ikabidi tufanyie ni kwamba nipangiwe tarehe ya kufanyia upasuaji.
Okay.
Sasa Jumapili mimi nipo kanisani na nilikuwa napata maumivu sana.
Mm.
Nipo kanisani na mamangu, nakuta kuna roho fulani na bebu bandua bandage.
Mm. Mm.
Kubandua ile bandage nakuta ule mfupa umetoka umening'inia kwenye bandage.
Okay.
Namwambia mama pale kanisani, anasema mwanangu hawezi kutoka wenyewe, lazima ufanyie nini? Upasuaji.
Ndio, ndio.
Na kweli ilivyotoka pale kuja kuangalia kuta ule mfupa umetoka kwenye bandage umeng'ang'ania, unaonekana kabisa yani umetoka, imebaki shimo tu peke yake.
Mm. Unaonekana nje. Okay.
Kesho yake mama akaenda hospitali pale.
Ndio, ndio.
Madaktari hawakuamini ambacho kimetokea kwa sababu ilikuwa ni lazima nifanyie upasuaji ule mfupa uweze kutoka wenyewe.
Mm. Du, mchezo.
Kwa hiyo wakasema inawezekana sisi tungetumia uwezo wetu au taaluma yetu huyu mtoto tungempoteza.
Eh.
Na imani Mungu ameamua kumfanyia mwenyewe upasuaji.
Eh. Sawa sawa.
Basi ule
Wakati huo ulikuwa na umri gani?
wakati huo nilikuwa na kama miaka 10.
Okay.
Basi mamangu pale daktari akasemaje bana sasa wakabidi wanisafishe wakanishona hapa lile kovu.
Ndio.
Na kovu kubwa hapa nitakuonyesha.
Eh, naliona.
Ehe.
Oh.
Basi turudi pale tukaruhusiwa kurudi nyumbani.
Mm.
Nimefika pale nyumbani tukaenda kwa mchungaji wangu akaonyesha ule mfupa kwa akaenda kuuzika. Kwa hiyo na kiungo kimoja ambacho tayari kilishataguliwa wameuzika.
Okay. Ule mfupa umeuzika? Du.
Na madaktari walisema bwana, unatakiwa nisifanye kazi ngumu ngumu hivi na hivi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa nafanya mazoezi lakini sijawahi kupata shida yoyote toka kipindi kile.
Mm. Mm. Okay. Maana naona mwili wa gym kabisa huu.
Na hapa nimepungua.
Kwa gym la bila mfupa mmoja. Lakini shughuli inaenda.
Inaenda.
Bada sawa sawa.
Na baada ya kupona sasa hilo tukio nikaja nikang'atwa na nyuki, kundi zima la nyuki.
Ndio. Eh,
Nimelazwa hospitali miezi 4.
over.
Nikaa natapika yale madude kama yale madude ya asali kama nimena. Sio nyuki mmoja, kundi zima. Nilikuwa natoka mamangu ametangulia, natoka shambani, mamangu ametangulia, mimi niko nyuma.
Kundi. Eh. Okay.
Nikaa niko njiani na imba imba napiga piga makelele, unajua akili ya utoto.
Ya ndio.
Nikashangaa nyuki mmoja pap kaja kuning'ata kichwani.
Mm, kichwani hapo.
Basi kundi zima la nyuki wakaja wakanivamia, wakaanza kuning'ata.
Ndio. Eh, bwana.
Watu wanaona, wananiona, lakini kuja kuniokoa wanashindwa.
Da.
Akatokeaga mzee mmoja ambaye sasa hivi sijui ni mzima, akaja kuninyanyua akanipakiza kwenye gari tukaenda hospitali. Sijitambui, yani mtu ukiniangalia hivi nilikuwa sitamaniki.
Okay.
Nimefika hospitali pale wakanipima wakasema kwamba huyu kijana ungechelewesha tu kidogo tu angefariki. Nimelazwa hospitali miezi 4, nikaja kutoka nikapona na hilo tukio.
Mm. Okay. Da.
Baada ya hapo sasa yani nikipona ile kunakuja tukio jingine, nikaja nikaugua tumbo.
Inakuja lingine. Okay.
Tumbo nalo limeumwa miezi 4.
Tumbo. Okay.
Madaktari wanapima, mamangu amezunguka kila kona kuangalia nini tatizo. Ikafikia kipindi tu amekata tamaa.
Okay.
Sasa kijijini muda baada ya ndugu, unajua unaumwa muda mrefu afu hakuna msaada wote, imebaki tu ni neema tu ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Unakuwa kama mzigo.
Ehe, mwisho wa siku mamangu amehangaika sana na mimi, yani nikikumbuka hata matukio da hivyo.
Ndio. Mm. Okay. Mm.
Basi siku moja kulikuwa kuna mkutano anahubiri kijijini Askofu marehemu Askofu Moses Kola.
Ndio, ndio.
Mamangu tukaenda pale, mamangu akasema, mchungaji akasema bana, wagonjwa wenye magonjwa sugu ambayo yameshindikana wapite mbele.
Mm. Sawa sawa.
Siku ile nikaenda kuombewa, tumbo likakata. Na Kumbuka nimehangaika muda mrefu sana.
We. Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu hayo matukio.
Mm.
Baada hapo nikapona yani Kaboni.
Matukio kweli kweli kijana.
Nikaja nikapata tukio moja nyuki nani hizi radio nani na tape moja hizi za kuna kitu kinazungukaga juu kile kinachoshikilia au zile tape za zamani zile kile cheupe sasa.
Eh. Mm. Kwenye okay, sawa sawa. Ndio.
Sasa alikuwa mkubwa mmoja, wadogo wako watatu.
Mm.
Tunaokota kumbikumbi kijijini.
Ndio.
Tukawa mimi nilikuwa naachia kumbikumbi apeperuke, afu mimi napiga wale ndege ambao wanataka kumbikumbi.
Mm.
Sasa katika kusema piga piga hap, kile kidude kaja kwama hapa shingoni.
Sawa sawa.
Ikawa nimebaki nimedoa tu, sauti haitoki, nimefanya hivi hivi na hivi.
Du. Eh.
Sasa sijui yule mkubwa alijuaje, alikuja akanipiga ngumi hapa, kikatoka kimejivingisha damu shingoni.
Mm. Eh, hiyo ndo njia rahisi. Hata mimi ningekuwa ningekupiga ngumi. Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini hayo yote yalikuwa yanatokea hayo matukio ni kwamba ni mambo ya imani na imani za kishirikina.
Ndio. Eh. Eh.
Kwa sababu nilikuja kujua baadaye, kwa sababu kuna mzee mmoja alikuwa akiniona mpaka ananiambia, "Hivi mtoto wewe bado mzima?"
Ulijua baadaye au pale pale ulijua?
Alikuwa ananikwepa mpaka njia.
Eh, huyo mzee.
Umeona? Lakini sasa hivi Iringa, mimi mtu wa Iringa, Na yule mzee sasa hivi alishatangulia mbele zake.
Ni wapi hapo? Iringa moja hiyo. Ah. Ah.
Yaani hata mtu ambaye anajua historia yangu akiniona akiambia, "Ah, wewe Gift kweli mzima."
Bado upo.
Yaani mtu anashangaa kutokana na yale matukio ambayo yapo.
Eh. Okay.
Ndio maana
Hususan lile la nyuki.
la nyuki.
Yaani nyuki mmoja kawaleta wengine. Ah, hiyo sio kawaida.
Nyuki, yani unafahamu nyuki ambao wanakuwa wamekaa
Eh? Eh, wametengeneza ile nani yao moja.
sasa yule nyuki ametoka mmoja, basi wote wakaja wakanivamia.
Wakaja. Si ndio maana nakwambia sio nyuki wa kawaida.
Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna yani nikikumbuka mimi ni nani, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi nyuki walishang'ata mbuzi akafariki, lakini mimi nimeng'atwa nimepona.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo naamini kwamba ni Mungu alikuwa na makusudi na mimi mpaka kuwa hai.
Sawa sawa. Nataka nijue sasa, pamoja na matukio yako yote hayo, wakati matukio yanatokea tayari ulikuwa na kipaji cha kuimba?
Nilikuwa sijajua kama na nilikuwa naimba imba tu, lakini si yeye, yani sio kwamba na
Ulikuwa unaimba imba tu. Okay, official kabisa, Gift Mwamba umeanza kuimba mwaka gani yani? Ile official.
Miaka 7 nyuma iliyopita,
7 nyuma. Ukiwa kwenye team, ukiwa binafsi.
nikiwa binafsi.
Ukiwa binafsi.
Nakumbuka kipindi ambacho mimi nimeanza kuimba, kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa, yeye anaimba Bongo Flava, alikuwa anaitwa Shaz Melody.
Mm. Ndio. Okay.
Basi yule ni rafiki yangu sana.
Ndio.
Yule ndo alio baada ya kufikiria kwamba Mungu amenitendea mambo makubwa, kwa nini mimi nisimtukuze Mungu kwa njia ya uimbaji?
Ndio. Okay.
Nikamuuliza rafiki yangu, akasema bwana, mimi na shauku sana ya kutaka kumwimbia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Akasemaje, ukiamua unaweza. Basi ilikuwa 2000, ilikuwa kama 2016 hivi kama sikosei.
Mwaka gani hiyo ilikuwa? Okay.
Umeona, ilikuwa ni muda kidogo.
Ndio.
Basi yule rafiki yangu basi akaniambia kwamba tunaweza tukafanya kitu, tukafanya ile kazi.
Mm.
Sasa kwenye uimbaji bwana kuna changamoto.
Mm.
Nakumbuka hizi changamoto ndio ambazo zilinifanya nikaja unajua Kaboni, kwenye maisha ya haya tunayoishi, unaweza kuona kuna waimbaji wengi sana wamefanikiwa katika huduma, ukajua labda ni Mungu ambaye amewainua, lakini kuna vitu ambavyo vingi ambavyo vinafanyika nje hapo ambavyo kwa akili za kibinadamu wewe huwezi kujua.
Ndio. Mm. Ndio. Yeah. We. Ah, kabisa mimi nitajuaje sasa?
Umeona? Sasa nikawa nimefanikisha kurekodi wimbo mmoja ambao unaitwa Nimerudi.
Eh. Ndio. Mm.
Ndio safari yangu ya huduma ikaanza hapo. Sasa
Okay, sawa. Sawa. Wewe una vitu vingi sana. Na nataka tuende kidogo tukimbie ili tuzungumze pia na Geoffrey Mpelo.
Sasa
Ah, hapo ikaanza ukajitambua kwamba unaweza. Wewe unajijua kwamba unajua kuimba au watu wanajua unajua?
Mimi sio kwamba najijua kwamba najua kuimba, ila unajua kila mmoja ameumbwa na neema yake.
Eh. Okay, sawa. Wewe neema yako ikoje?
Umeona? Mimi neema yangu hichi ninachokiimba ndicho ni mimi, yani ni mimi kama mimi.
Okay. Uko na sauti nzuri na uko vizuri sana. Ulishawahi kuimba kwaya?
Kwaya nimeanza kuimba hivi karibuni.
Mm. Karibuni. Kwaya gani?
Free Free Church.
Ah, upo hadi leo unaimba kwaya. Okay, sawa. Ah, mpangilio wa sauti. Kuna waimbaji wanawika wanafanya vizuri lakini sauti hawajui ni ya ngapi, ikoje, iko. Wapo na wajua. Wewe hapo unazijua aina zote za sauti.
Sio kwamba nazijua zote, ila kuna sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Eh. Kwa hiyo kuna nyingine zipo kumbe.
Hizo hizo, lakini sio bado sijawa mzoefu sana kwenye hilo.
Aha. Na ile kiufundi zaidi kuna majina yake hizo sauti. Ah, pengine nayo unajua?
Hapana, bado.
Okay, unaimba tu. Okay, sawa. Unafanya production moja ya audio ama unachanganya producers? Ukiwa una rekodi audio.
Na mimi namshukuru Mungu, audio zote zimerekodiwa na producer mmoja.
Moja. Anaitwa nani producer?
Anaitwa Edo Montana.
Sawa. Upande wa video?
Upande wa video kuna video ambayo nimefanya, video yangu ambayo nimeachia mwezi wa 4 inaitwa Naiona Kesho Yangu.
Okay.
Anaitwa Namens ambaye ameshoot hiyo video.
Sawa sawa.
Na video ya pili inaitwa, ya kwanza inaitwa Uvumilivu ambayo ameshoot Nosa.
Okay.
Ya pili inaitwa na Kifo cha Yesu ambayo imeshutiwa na Perfect Clarity Studio, ile ya aliposhutiwa Walter Chilambo, ile nyimbo ya Only You Jesus.
Okay. Sawa. Aha. Hizi video zote zipo kwenye digital platforms, zipo YouTube.
Zipo YouTube kwenye akaunti yangu.
Umeweka YouTube tu basi.
Ndio.
Sisi tunatumia iPhone tunapata tabu.
Na mpango wa kutaka kuziweka kwenye platform nyingine.
Mpango Ala. Sawa. Una collab yoyote kwenye package ya nyimbo zako?
Collab yoyote
Umefanya na mwimbaji yoyote? Kuna wimbo ambao umefanya collab?
mkubwa au kwa kawaida?
Mwimbaji.
Wapo wawili.
Okay. Kuna mkubwa kumbe?
Kuna mwimbaji ambaye tayari anakuwa anajina.
Ah, okay. Mimi hata sielewi kama kuna mkubwa. Sasa nataka kujua kuna kitu cha muhimu sana. Wewe unajiona wapi kupitia muziki unaofanya?
Mimi na imani Mungu ana makusudi na mimi mpaka kuwa hapa, na imani nitafika mbali.
Okay. Sawa. Okay. Kuna nchi unaikusudia kufika, yani ipo kwenye akili zako za kibinadamu tukiachana na kiroho?
Natamani kufika mbali ingawa bado sijajua ni wapi, lakini ni Mungu atakako nipeleka kule kule.
Ndio. Okay. Lakini ile ukiwa umekaa hivi home hivi, unajua kuna kila mtu kuna nchi anawishi eh?
Yeah.
Anakaa nikifika Denmark, nikifika USA, nikifika London. Yaani kuna ile sehemu wewe kama Gift Mwamba ni wapi?
Natamani sana kufika Marekani.
Marekani. Na inawezekana.
Na inawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah, kwa sababu ya kile ambacho unakifanya kinaweza
Kwa sababu na mpango pia wa mimi natamani sana Mungu anijalie niweze kuimba live.
Okay, sawa. Akujalie. Unaimba uimbi live?
Naimba lakini nataka ni unajua kila kitu lazima upitie kidogo shule.
Okay. Ni kweli kabisa. Sasa nataka watu wachache tu watambue uwepo wako hapa kupitia 0714840400. Kama wana comment yoyote baada ya kuisikia voko yako matata sana.
Unayesimama na maisha yetu, wewe ni Mungu we. Hapa tumaini langu lipo kwako, mwamba wa uzima wangu.
We!
Peke yangu siwezi na kutumaini.
Mimi nasema ukweli kabisa, kama mwingine angekuwa mfupa mmoja umezikwa ameng'atwa na nyuki, lundo la nyuki, sasa hivi angekuwa ameacha kabisa. Yaani hayupo kabisa, yani hana time na mambo ya muziki haya. Lakini ndugu yangu umekomaa, uko vizuri sana na leo umetoa siri kwamba huko hauna mfupa huku, lakini maisha yanaendelea fresh sana. Haujisikii kama vile yani, unajua kama kitu kile kwa, hebu waonyeshe.
Hamna, unajua unaweza nikaongea kwanza, unaweza ukasema kama labda naongea masiara.
Hebu waonyeshe, waonyeshe, waonyeshe hiyo eneo. Ha?
Umeona hii eneo hili hapa.
Hatari sana.
Umeona?
Kwa hiyo hapo ulifanyiwa operation.
Upasuaji. Kwanza lilikuwa jipu, usaha ukatoka lita 2.5 na nilifanyiwa bila ya ganzi kwa sababu ilikuwa karibu na moyo, akasema ukitumia nani kunaweza ukaathiri moyo.
Okay. Ndio. Du.
Kwa hiyo yani maumivu yalikuwa ni makali sana sana.
Makali.
Baada ya kupona hapo ndio ukaibuka huo mfupa, ukaanza kila siku unakuwa, kila siku unakuwa.
Kwa si mifupa yetu inakuwa.
Sasa sijajua.
Okay, sawa. Jamani, mambo ni mazito.
Hatari.
Of course tumeona. Kuna watu wawili watatu nataka kuongea na wewe hapa kwenye line. Hello. Yeah. Habari yako? Hapa ni nzuri tu. Unaitwa nani, uko wapi? Mimi niko na Gift Mwamba hapa. Karibu sana. Una chochote kwa Gift Mwamba? Yuko vizuri? Okay. Wasanii wakubwa wanafanya nini? Yaani kwa nini wasanii wakubwa hawajui sauti?
Nishafanya vingi Baba,
Okay. Sawa. Hamna shaka.
Vingi Baba,
Ngoja anakujibu Gift. Sawa. Kwa nini hamjui sauti?
Unajua waimbaji wengi ambao
Ngoja nitunze hilo. Kato, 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 kato. Amen. Niko na Gift Mwamba.
Nakwenda wapi?
Ndio.
Nishike mkono Bwana, jua likizama basi nashinda nimeshika tamaa.
Ndio.
Huyu naye ibilisi anazidi kuniandama, sitompa nafasi, nitazidi kukuabudu Bwana.
Asante sana Kato. Nacheki na huyu halo. Ah, mambo poa tu. Wewe unaitwa nani, uko wapi? Karibu sana ndani ya Fresh Gala. Ndio. Ndio. Ndio.
Simama uanze tena,
Amina.
Asante sana.
usiangalie aliyekuzunguka.
Hiyo ichukue, hiyo nzuri sana.
Simama uanze tena, usiangalie dhiki uliyokuwa nayo.
Kwa sasa hivi ukishatoka hapa, ukishakuwa na mzigo wa kutosha, unasahau.
Usife moyo, maana kesho yako
Kwanza hata
Unasahau.
inakuja.
jikovu ulioni.
Mungu ni Mungu mwenye upendo.
Unasahau kabisa, utasema hata nilitoka mfuko.
Mungu ni Mungu mwenye huruma.
Kwenye line hello, wa mwisho huyu.
Usikate tamaa, kesho yako inakuja. Haleluya.
Karibu sana.
Haleluya.
Funguka.
Amina, amina, amina.
Eh?
Yale manoti ndio mwongozo wa utunzi wa nyimbo na kuimba vizuri.
Haya, sawa, amekusikia.
Amina, amina.
Aendelee vizuri sana, aendelee sana kumtegemea Mungu. Pia nyimbo kama nyimbo amtegemee Mungu.
Okay, sawa, amekupata.
Maana unapotunga wimbo uwe ni wimbo wa manufaa ili watu wanapoendelea kusikiliza, yani uwe na upako uliotoka kwa Mungu.
Nimeanguka, nimeteleza, sasa ni magereza,
Amina.
Maana hata kule juu mbinguni
naona giza.
wako malaika ambao wanamwimbia Mungu na kumsifu, wanainama wanasujudu, wanaimba utukufu utukufu.
Bila wewe sitoweza, shuka sasa Ebeneza, nitashindwa.
Kwa hiyo huyo jamaa akiendelea kumtegemea Mungu, ninadhani atakuwa na tisha.
Nimeanguka, nimeteleza, sasa ni
Amina.
Amina.
magereza, naona
Amina, nashukuru.
Haya, utatisha ndugu yangu.
giza.
Ukimtegemea Mungu ni jambo la muhimu sana hili.
Kila kitu ni kumtegemea Mungu.
Kabisa. Kwani si unamtegemea?
Namtegemea Mungu.
Sawa sawa. Una neno gani kwa mashabiki zako ambao wamekupokea siku ya leo?
Kwanza mimi nawashukuru sana, naomba wanipokee, naomba support yenu. Mungu awabariki sana wote wale ambao wanaendelea kunifuatilia na ambao wamekuwa wakinisapoti kwenye hii huduma yangu.
Sawa sawa.
Mungu awabariki sana sana, sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii na namba zako pia?
Namba yangu ya simu mimi wananipata kwa 0714 69 37 68 au 0629 77 37 68.
Ndio. Okay. Huyu ni Gift Mwamba jamani.
Na YouTube natumia Gift Mwamba.
Uko na kazi kule YouTube eh?
Nachowaomba tu waingie YouTube waandike Gift Mwamba, wasubscribe, watakutana na nyimbo ambazo tayari nimeshaziweka huko YouTube.
Ndio. Sawa. Mimi bana nakupongeza, asante kufika ndani ya Fresh Gala.
Na mimi nakushukuru sana. Unajua kaka Boniface ni mtu ambaye yani kwanza sikutegemea kupata hii nafasi.
Ndio.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana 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 sana, wewe na familia yako.
Jamani. Amen. Mimi napokea, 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 napokea.
Amina, amina.
Jamani, tumtafute Gift Mwamba, ana mambo mengi makubwa zaidi pale YouTube channel, lakini pia endelea kumfuatilia, anatuletea zawadi nyingine nzuri. Tutatuachia tena kazi hivi karibuni. Leo umetumia wimbo wa harusi.
Ya, kazi wimbo wa maharusi, wimbo wa maharusi.
Wa maharusi, kwenye masherehe nini.
Yani unajua huu wimbo ambao ni wa maharusi nilitengeneza special kabisa kwa ajili ya maharusi.
Okay.
Labda
Ulishawahi kuimba kwenye harusi yoyote au umeutengeneza hivi karibuni?
nilishawahi kuimba huko. Labda naweza nikawapa kionjo kidogo.
Okay. Hebu onjeshe, onjeshe.
Kuna kuzaliwa na kufa, ila harusi ndo sherehe kubwa. Ule wakati umefika na maharusi wapo karibu kuja, tena wamependezana, wameungana bibi na bwana.
Ai, ai, ai.
Tuombe wasijetengana, kwani hakika wanapendana. Tena wamependezana, wameungana bibi na bwana.
Wewe. Acha kabisa.
Tuombe wasijetengana, kwani hakika wanapendana.
Hey.
Wazazi wanapongezana, wameozesha watoto bwana, wamewapa baraka njema, mwende mkaishi salama, sote tusimame tumshangilie.
Wewe hatari. Ndio. Ye. Tunasimama. Chi, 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 chi.
Yeah.
Jamani, asante sana Gift Mwamba jamani. Zawadi nzuri sana hii ya harusi eh?
Sema, vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Nyinyi nyote leo mmeungana na